Muswada unaopendekeza kutungwa sheria ya kutoa huduma ndogo za fedha huenda ukapunguza utitiri wa taasisi zinazojishughulisha na utoaji wa mikopo midogo kwa kuweka ufuatiliaji, udhibiti pamoja na waendeshaji kuwa na leseni. Mtaalamu wa mabenki na mikopo Dr. Bill Kiwira akizungumza na mwenzetu Jamali Hashim amesema ujio wa mwongozo huu utadhibiti utapeli uliokuwa unafanywa na watu wasio waaminifu.
Hizi taasisi zinazoitwa microfinance institution zinahitaji kuwa regulated, na hii ni kwa sababu ukiangalia nyingi zilikuwa zina operate informally na nyingi zilikuwa zikichaji zikitoza riba ya juu kiasi kwamba zinapelekea badala ya kumtoa mtu kwenye umaskini zinamzidishia umaskini. Isitoshe, kulikuwa hapana utaratibu ambao unaweza, ndio hiyo nilikuwa nasema kurasimisha, kuweka utaratibu ambao unaweza ukawa ni standardized procedures za kutoa mikopo ili kuhakikisha yule mtumiaji amelindwa.
Sasa wasiwasi unakuwa uko wapi kwa wamiliki wa taasisi hizi za utoaji wa mikopo midogo midogo kwa wananchi?
Unajua, inapoanzishwa sheria yoyote huwa kuna kuja na kitu kinaitwa compliance cost, kwa sababu huwezi tu wewe ukaoperate bila kuwa na taasisi ambayo inakusimamia, na inapokusimamia lazima kutakuwa na taratibu na vile vile gharama za kusimamiwa. Sasa nadhani labda mashaka makubwa ambayo watakuwa nayo watu ambao wanatoa huduma ya fedha kama microfinance ni kwenye usimamizi na ile gharama ya kusimamiwa. Lakini hiyo nayo pia ni jambo ambalo lazima wao walitakiwa waliangalie, kwa sababu kama wao wanatoa huduma ya fedha ni vizuri pia vile vile wakawa na utaratibu wa kuhakikisha kwamba wanaoperate katika utaratibu unaoeleweka na kusimamiwa pia katika utaratibu unaoeleweka, ili kusudi wasimuumize mtumiaji wa huduma ya fedha na vile vile wasikoseshe serikali mapato.
Ukiwa mtaalamu wa masuala ya benki pamoja na masuala ya fedha, unatoa ushauri gani kwa wamiliki wa hizi microfinance zinazotoa mikopo midogo midogo, na hali kadhalika unatoa ushauri gani kwa wabunge ambao wanaenda kujadili mswada huu?
Mimi wasiwasi wangu ni kwa Benki Kuu, maana ushauri uende kwa watumiaji, lakini vile vile kwa yule regulator, wasimamizi. Kwa wasimamizi mimi naona hii sheria ni nzuri, lakini itaongeza majukumu mengi sana kwa Benki Kuu. Kwa sababu kwa mfano ukiangalia tu hizo Savings and Loans Association SACCOS zinakaribia si chini ya 800,000 nafikiri, 800,000, ziko nyingi sana. Haya, tuje kwenye Depository Microfinance Institution hazipungui 4. Tuje kwenye commercial banks ziko zaidi ya 50, ni ziko zaidi ya, si hazipungui chini ya 40. Tuje kwenye banks hazipungui 50 na. Sasa ukichanganya zote hizo pamoja na microfinance unatengeneza kitu kinaitwa, wanasema watoto wa mtaani, big brother. Kwa maana kwamba unakuwa na taasisi ambayo ni regulator, lakini na taasisi nyingi sana huku chini. Labda mimi ningeshauri, kwa kuwa mwendo ni kufuatilia na kuzisimamia hizi, Benki Kuu ingeangalia uwezekano wa kuigawanya ile Benki Kuu.